Na neno la ushuhuda. Unashuhudia kile ambacho Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kukaribisha watu wenye shuhuda, wachache wenye shuhuda. Kama Mungu amekufanyia kitu wiki hii au wiki iliyopita, ndio kumshukuru Mungu na ushuhudie, maana ushuhuda wako unasaidia watu wengine kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wako unaosema wewe mwenyewe unayesema ushuhuda, kwanza unaimarisha ulinzi wako, unaimarisha kile ambacho umekipokea kisipotee. Haleluya. Haleluya. Amen. Usione aibu. Karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu ya ajabu. Mimi kipekee nilikuwa ninakuwa na tatizo la kupungukiwa damu. Wiki iliyopita nilienda ICC, nilipima, niliambiwa na damu 5. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ninatembea kama mtu mwenye damu 12. Namshukuru Mungu sana kwa hilo pekee, namshukuru Mungu. Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa. Nawapenda. Mchungaji, nawapenda. Amen. Nami nimesimama mbele yenu hapa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Sio jambo jepesi na sio kazi rahisi kwa vile Bwana alivyoenda kunitendea. Kuna watu wachache ambao niliwashirikisha toka mwaka jana mwezi wa 5, nilikuwa kwenye mapito magumu sana sana, kiasi kwamba isingekuwa ni Mungu wa madhabahu hii, sio kazi rahisi mimi kusimama mpaka sasa ninavyosimama hapa. Nikisema niseme yote sitaweza kumaliza, nitasema tu machache. Haleluya. Mimi hapa nina mume, nimeolewa na ni mama wa watoto 4. Haleluya. Lakini mume wangu aliondoka kwa amani tu. Mama naenda kazini, baba safari njema na maombi juu. Yesu akutangulie, akakuoneshee mafanikio yote. Ameenda kazini na mimi nikabaki hapa, kila siku nang'ang'ana, naomba, namlilia Mungu, onekana kwenye kazi ya mume wangu. Lakini mwenzangu hakuthamini hayo. Sawa. Hakuona wema wangu, hakuona maombi yangu, hakuona faraja yangu kwake. Akaamua kunisaliti kabisa. Maneno ni mengi ya kejeli, matusi, kila ukisema upige simu ni shida. Akafika sehemu akani blacklist kabisa, akaniblock kabisa. Kila ukitaka kujaribu kumtafuta humpati, labda yeye aanze kukutafuta, na akikutafuta anakwambia ninakupa dakika 5 za kuzungumza na wewe. Mtu ni mume wako, hafu anakwambia ninakupa dakika 5 za kuongea na wewe. Mtumishi wa Mungu, wanawake kama mimi, mume wako anakwambia nakupa dakika 5 ya kuongea na wewe, utaongea? Siwezi. Nitaishia kulia na kukata simu, sitamtafuta tena na yeye hata kutafuta. Kile kitu nimekaa nacho kwa muda mrefu, nikaona hapa kitaninyongea ndani. Nikaja kulia madhabahuni, nikamshirikisha mchungaji. Mchungaji hapo maelekezo aliyonielekeza. Na wakati huo mimi nilikuwa na maombi mabaya sana, watumishi wa Mungu. Nilifika sehemu ya kumtamkia maneno magumu, magumu kabisa, kiasi kwamba Mungu, chochote unachoweza kukifanya, kifanye tu na mimi niko tayari kukipokea. Nikamwambia mchungaji maombi ninayoyaomba, akaniambia unakosea. Haipaswi kuomba hivyo. Inatakiwa uchukue gharama ya kuingia kwenye toba. Nikasema hivi, Baba, kweli mimi tena niteseke hivi, afu nirudi tena kuomba rehema kwa ajili yake? Sitaweza. Nikasema Mungu, naomba nitie nguvu. Mungu akanitia nguvu kweli, nikaingia kwenye toba. Sasa basi, Tumeendelea, tumekaa hivyo. Fika sehemu mimi nikakata tamaa kabisa, nikasema na mimi siwezi kukutafuta, na yeye akawa hanitafuti. Na hata akikutafuta anaweza akasema nipe mtoto mmoja niongee naye, utampa. Maneno atakayemwambia mtoto sio yale ya faraja afarijike kusema ni baba, hapana. Atatoa maneno magumu magumu, mtoto nakuta anatupa simu chini. Mama, kwa nini ulinipa simu niongee na baba? Nikaa naendelea kulalama, Mungu naomba ufanye kitu juu yangu. Fanya kitu Bwana, kama kweli huyu ni wa kwangu, nataka Yesu fanye. Amina. Tumeendelea hivyo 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 hivyo. Jumapili iliyopita ile, kuna ndoto ambayo niliota. Nikaa nimeota hiyo ndoto, nipo hapa kanisani, mazingira ni ya kanisani, tupo tunasifu hapa. Kuna mama kawa amekuja akaniambia, wewe Rehema, nimepita pale nyumbani kwako, nimeona kuna mtu ameshusha mabegi, lakini nikimwangalia naona ni kama ni mtu aliyefanana na watoto wako. Nikamwambia hapana, wewe utakuwa umeona vibaya. Akasema hapana. Yule mama ghafla nigeuke nimwangalie, nikakuta ni sura ya Mama Jonasi. Nafikiri wote mnamjua Mama Jonasi. Akaniambia, Rehema, niko serious. Nenda kampokee mgeni ameshusha mabegi pale nyumbani. Nikatoka. Nilipokuwa natoka nilitokea usawa huu hapa. Niliona huku kuna kitambaa kimepigwa hivi hapa. Afu nikatoka hivi nikaenda nikaishia nyumbani. Nafika nyumbani kwetu ni mume wangu. Yupo hapo ananiambia msamaha, nimerudi. Nikamwambia uwe na amani, karibu ndani. Akasema siwezi kuingia, naomba unisamehe kwanza. Nikasema mimi nilishakwisha kusamehe. Amina. Nikaendelea kumwambia Mungu, hii ndoto uliosema na mimi, na nimeomba, nimelia kwa muda mrefu, nikafika sehemu nikawa nina amani, sina hasira naye tena. Yaani hata kiasi kwamba angetokea tu wala nilikuwa sina hasira kama nilivyokuwa na hasira mwanzo. Nikampokea. Nikamwambia Mungu, hii ndoto nataka isibitike sasa iwe kweli. Nimeota ndoto nyingi sana, lakini hii nataka Mungu isibitike, iwe kweli. Sitaki kuota ndoto tena halafu sione matokeo. Naomba nisibitishie. Jumapili ya juzi nimekuja ibada kama kawaida, nikafika nikakaa hapa, tukaendelea na ibada kama kawaida. Kumbuka ni Jumapili iliyopita, Jumamosi kuamkia Jumapili nimeota hiyo ndoto. Jumapili ya juzi ambayo tumeipita, niko hapa kanisani, nikakuta mtoto wangu yule pale mdogo anaingia, amevaa kufu fulani hivi ni vya timu Simba. Nikamwangalia, nikamwita. Mara naangalia tena mtoto huyu mkubwa ameshika simu kubwa. Nikamuuliza, huyu hiki kidude ni nani, amekitoa wapi? Akasema baba amemvalisha. Mtoto ameshika simu mkononi. Baba amesema nije nikurekodi unavyoimba, vyote unavyovifanya kanisani. Nilishtuka. Nikiwa pale kwenye kile kiti nilihisi kama ardhi inapasuka. Nikasema, Mungu, hii ni nini? Niseme nini basi? Niseme nini Mungu wangu? Nikashindwa kuvumilia. Nikakaa, nikaacha, nikajikaza, sifa zikapita. Jumapili ninavyocheza hapa, tukio lilikuwa limeshanipata tayari, waliokuwepo Jumapili. Ninavyofanya huduma hapa asubuhi lilikuwa limeshatokea. Nikakaa, nikavumilia, sikuweza. Baadaye mtoto akaja akasema, baba amesema nije nikuite. Nikasema wacha niende. Nikatoka nyumbani nikaenda, kweli nikamkuta. Kufika hapo, sio zile ndoto tena nilizokuwa naota ya kwamba kuna faraja. Mtumishi wa Mungu ni varangati kubwa. Kama sio Mungu, kama sio Mungu, mimi sijui. Sijui kweli. Sio mtu tena yule aliyekuja kwa furaha kusema ameenda kwa mwenzake.
bali ni shali ambalo sikuweza. Lakini namshukuru Mungu alinitia nguvu. Akaniambia mimi kuja kwangu nilishakupa taarifa na kuja kuchukua watoto. Nafikiri kuna watu wengi nilishawaambia mawasiliano yangu, hata wakati mwingine nikimwambia na nijibu ya kwamba nitakuja kuchukua watoto. Toka hapo, unafanya nini? Wewe kama ni mwanamke si uolewe. Na mimi ni mwanaume na uwezo wa kuoa na wewe olewa. Nikaambia hapana, hayo maneno yako mimi hayanitishi. Ulipoondoka ukaniacha utanikuta. Basi nikasema ndo ulichojia? Akasema ndicho nilichojia. Na mimi nikasema hapa isije kawa ngumu kwangu. Natamani nimtaarifu askofu. Ibada ya Jumapili ilikuwa na uwepo mkubwa sana. Nikasema nitamuondoa kwenye uwepo, nikanyamaza. Nikasema vyombo vya serikali vipo, nikaenda kwa balozi. Nikaripoti kwa balozi. Balozi akaja. Wakasuluhisha, lakini kawa ni ngumu. Nikawatafuta ndugu zangu, dadangu na shemeji yangu, tukaenda. Haikufanya kitu chochote. Ni moto moto, ni mkali balaa. Nikasema sasa Mungu, si bora angebaki huko huko. Naingia sasa kuomba hata vibaya tena. Afadhali angebaki huko. Tukakaa hiyo Jumapili, Jumatatu. Jumapili hiyo hiyo nikawataarifu ndugu zake, nikawataarifu ndugu zangu. Wakaniambia sasa hatutakubali mwache yakae huko, njoeni huku Iringa. Kumbuka ni kitu cha dharura, hukupanga, hukusudia. Sawa. Nikamwambia mama, wakati wa mama anamwambia sina hata 100 na inatakiwa Jumanne tuende. Ndugu zote pande zote mbili wakakae. Sina hata 100. Mamangu aliingia gharama ya kutuma nauli. Jumanne tukaondoka hapa saa 10. Watumishi wa Mungu, tulitembea njiani kama bundi. Mwingi, yani hakuna cha kumsemesha mwenzake. Unajaribu kusema ngoja nimsemeshe neno, atakalo kujibu ni halifai. Na alichonifanyia alikata tiketi city hapa na hapa. Nilipoona sasa tunakaa kingunge ngunge, sisi kwetu tunasema kingunge ngunge, yani nikatoka nikamwachia siti yake, nikaongea na dada wa nyuma, nikamwambia naomba kae hapa, mimi nikae hapa. Akasema kwa nini? Nikamwambia naomba kae hapa, mimi nikae hapa. Nikarudi nyuma. Nikajua labda ataniuliza, ataniambia kwa nini umerudi nyuma. Tukatembea hivyo hivyo mpaka Iringa. Tukafika Iringa, asante Yesu. Nilienda kupokelewa kifalme. Hicho ni kitu ambacho nakaa najivunia mpaka sasa, na ninasema Mungu aendelee kunipa roho ya ujasiri. Nilienda kupokelewa kama mfalme. Kumbuka na wale ndugu walifika sehemu ya kunitamkia maneno magumu, ukiwashirikisha wanakujibu hivyo hivyo. Najua ukoo wa kina Chelesi wanaoga mke mmoja. Hatuna historia ya kuoa mke mmoja. Sisi historia yetu ni kuoa wake wawili. Nikaambia wewe unasema, Mungu wangu hajasema. Nilienda nikapokelewa kifalme, watumishi wa Mungu. Ile ni ule ukoo ni watu ambao bado wapo kwenye miungu miungu. Lakini nilipofika pale nilipokelewa, wakaniambia mtumishi wa Mungu amefika, tunaomba utufungulie kikao kwanza kwa maombi. Na mimi nikasema Mungu, hapa uliponipa napafanyia kazi sawa sawa, sitaogopa, sioni hata kama ni vibibi hivyo vimekaa hapo vinaongea Kihehe na mimi Kihehe sikijui vizuri. Nikasema hapa hapa, nikafanya kazi vile Bwana alivyoniambia, nikafanya, nikaomba, nikaomba, wamenyamaza kimya. Nikaomba, piga, pasua, teketeza, kanyaga, piga, haribu. Wakasema he he, baraka pede kiki kiki pede, yani baraka hii ni nini? Nikasema aha, hii ni nini? Mungu endelea kuonekana hapa. Nikaomba, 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 nikaomba. Unajua unaomba mpaka unaona kama mwili una. Nikasema Yesu endelea kunitia nguvu. Tukaomba, tukafungua kikao, tukaanza kikao. Wakatuambia kaeni pale na mwingine hapa. Hapo mnatazamana hivi. Yaani mume hapa, mke hapa, mnatazamana hivi. Kikao kinaendelea, mko hapa katikati. Nikasema sawa, nimewekwa hapa katikati, lakini wewe Mungu ulishakwisha kutangulia. Na toka Arusha nilikwambia Mungu, mimi niko hapa, naenda kule, naomba wewe utangulie kaniandalie mazingira.
Nitakapofika kule sitaki kitu chochote kiinuke juu yangu. Nikatembea nikafika salama, tukafungua kikao, tukaendelea na kikao, tukamaliza kikao. Nikajua labda itaishia hivyo hivyo. Nikaona tena mtumishi wa Mungu, anayesema mtumishi wa Mungu ni shemeji yangu ambaye wanashirikiana na baba yake mkubwa. Ni watu ambao bado wanaabudu sana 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 miungu sana. Mtumishi wa Mungu, kama nilivyofungua tunaomba ufunge tena. Nikasema sasa hapa pa mwisho ndo napafanyia kazi vizuri. Nikapasigina kisawa sawa. Tukamaliza. Tulipomaliza wakasema sasa simameni. Nikasimama. Baraka, mshike mkono mke wako. Akanishika. Mama Ana, tunaomba uombe tena kwa ajili ya ndoa yako. Nikasema yani nyie hata muongee mfanye omba kwa ajili ya nini? Naomba. Nimepewa mamlaka na nikamwambia Mungu, yale mafuta niliyotoka nayo kwa Shilima leo naomba yafanye kazi hapa. Nikasimama nikamshika mkono wangu kwa ujasiri, yeye ameshika kwa kunilegeza, mimi nikamshika kisawa sawa. Nikaomba, omba, piga. Ananiambia tumemaliza maombi ile, mama ulikuwa unaomba mpaka unanitemea mate. Nikamwambia yale mate punge kunywa hivyo nilivyokuwa natemea pe hivyo pokea. Niliomba watumishi wa Mungu, sio kwamba naongea kwa kusema najifurahisha. Hapana, ni kitu ambacho kilinitia hasira sana. Nikaomba, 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 mwishoni alishuka akapiga magoti chini. Mwanaume. Kumbuka nilikotoka nilikuwa ni varangati la kutisha. Aliomba ligalagala hapo chini, akalia, akasema, mama Ana, mke wangu, naomba hivi, huyo Mungu naye mwabudu usije ukamwacha. Halafu naomba ukaniombee msamaha kwa mchungaji wako. Nikamwambia, wewe, mimi niende nikaombe msamaha kwa Shilima, nina makosa gani? Mimi sina makosa. Wewe ukitaka kuomba msamaha niambie mama, naomba unipeleke kwa mchungaji wako unapoabudu. Sawa? Niende nikaombe msamaha na nikaongozwe sala ya toba. Nikasema unavyokitamka leo hapa, ardhi inasikia, hali ya hewa inasikia, kila kitu kilicho hapa kinasikia. Sasa basi, kumbuka ya kwamba ili ulilolitamka limeshagongwa muhuri nta. Na nataka nikwambie hivi, na itakuwa, haitakuwa historia, itakuwa na utafanya. Sawa eh? Nikamwambia mimi ukipata, tukirudi nyumbani ukiniambia mama nipeleke, hata ukisema nimuite Shilima, nitamleta hapa hapa kwenye chumba na sebule, nitamleta hapa, atafanya. Atafanya tu. Akasema sawa, hamna shida. Jana ndo tumeingia hapa saa 11 jioni. Nikamwambia sasa baba, kuna kitu ambacho nilitaka nifanye, nafikiri mchungaji alipiga simu hapa, kukawa kuna 1 2 3, kwa nataka nifanye kesho. Nataka niende kabla sijapumzika, niende nikaonane na mchungaji. Ni giza kabisa jioni saa 1. Akaniambia we nenda tu. Halafu watoto wamekuja hapa wamesema sijui ni mwalimu wao, nafikiri niombeni. Kaambia kesho mje na baba yenu. Sawa? Nikasema sawa. Unasikia? Unahitajika pale. Kule tulikotoka ulisema nikupeleke ukaombe msamaha. Nikakuombea msamaha. Msamaha mimi siwezi kwenda kuomba. Wewe ndo utakaenda kuomba. Asubuhi ya leo tumeamka vizuri. Anasema jioni tulipatana kwamba tunakuja. Asubuhi ameamka ananiambia sasa mama Ana, sasa sinaomba tu uende kwanza wewe. Nikamwambia hivi haiwezekani. Kuna shida gani baba? Kwani pana umbali gani? Hakuna toyo, hakuna haisi wala ni hatua ngapi tu unavuka umeingia kanisani. Kwani usichukue hatua? Amenipiga piga Kiswahili, nikasema na mimi wacha nisimlazimishe sana, nisije nikaleta tena kitu kingine. Nikamwambia sawa, naomba sasa uniahidi kwa mara ya kwanza na ya mwisho, ni lini unaenda kanisani? Akasema Jumapili. Jumapili yani nitatoka kwanza hii wiki kabla haijaisha, nataka nionane na mchungaji, alafu Jumapili ndo naenda rasmi. Nikasema sawa, hamna shida, wacha mimi nibebe watoto wangu nije hapa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Wanaopita kwenye mapito magumu ya ndoa. Na kitu kingine wapenda, acha nisisahau, tunavorekodi wimbo wa vijana, kuna kitu mchungaji alinipa kipande. Nafikiri ule wimbo mkiusikiliza, nilipo solo mimi mpaka nikasema hivi, mchungaji, kwa nini nilikaa pale tunavyogawiwa vile vipande? Akasema nakataa roho ya kukataliwa. Nikasema hivi, mchungaji, kwa nini amenipa mimi hiki kipande na kinanihusu? Kwa nini? Kwa nini ananipa mimi nikaimbie hii? Hajaona mtu mwingine, mbona watu wapo? Nikaendelea kutafakari hivyo hivyo. Nimepewa kile kipande, nimefika nyumbani, nikaingia chumbani, nikamwambia Mungu, nakataa kukataliwa kweli. Nakataa kweli. Na nilipoenda studio kuimba nikasema sasa naimba kisawa sawa. Nakataa kukataliwa kabisa. Nakataa yote. Jana namwambia mchungaji, hivi ule wimbo ambao ukanipa vile vipande, ni nini? Akasema lakini si unaona ni Mungu amefanya. Uliimba kwa kishindo na Mungu amefanya, ulikataa kweli. Na nikamwambia baba, kweli ulivyokuwa unanipa vile vipande, nilikuwa naambia Mungu nakataa kweli. Nataka niwatie moyo ya kwamba wanaopita, kila mtu najua duniani hapa tunaishi, kila mtu ana la kwake. Mimi hili la kwangu naona ulikuwa ni mzigo mkubwa kwangu sana. Muda mwingi unanikosesha amani, lakini kwenye hili limenitia nguvu. Mimi kufunga, mtu hata akiniambia ingia masaa 24 mara ngapi, nilikuwa nafunga vizuri kabisa, nalalama vizuri. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu, kimenitia nguvu, kimenivusha sehemu. Sina la kuzungumza, nataka niwaambie wapendwa hivi. Acha upite, pita popote vile Mungu anavyotaka kukupitisha. Wakati mwingine mimi nasema ni Mungu anataka kupima imani yako, ni wapi ulipo. Unajua vishawishi ni vingi duniani, mambo ni mengi, lakini Mungu mimi amenishindia kwa hili. Na ninatangaza ya kwamba Mungu aliyenishindia atakushindia hata wewe. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi umepita kwenye magumu kiasi gani, haijalishi umelia na ndoa yako kwa miaka mingapi, yupo Mungu, ipo saa ya Bwana. Na nilisema hivi, mimi Mungu, naomba saa ya kicheko changu, naomba saa tu ya kicheko changu kinifikie, yatosha kulia. Haya yalikuwa ni maombi yangu Jumapili iliyopita.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki na wapenda bure kabisa.
Amen. Kabla hajaondoka, hebu simama kidogo. Kabla hajaondoka huyu mama, unajua, najua kuna watu wanapita kwenye ndoa. Amina, kuna watu wanapita kwenye ndoa, lakini huyu mama alisimama kwenye nafasi yake. Angeweza akakomaa mume wake naye akaamua akatafuta akakata kona hivi, lakini alimwamini Mungu akasimama kwenye nafasi na Mungu akamuonyesha kwamba kuna kitu cha kufanya. Niseme hivi, wengine wamepoteza uume wao kwa sababu mwanamume alipoonekana anaenda kinyume na yeye akaenda kinyume. Matokeo yake mama, nyumba ikaharibika, watoto wameenda pabaya, lakini huyu alivumilia. Sasa kwa mafuta hayo hayo mimi sitaomba kwa sababu mchungaji askofu atakuja kuomba, lakini watu wote wenye shida, kwenye changamoto kwenye ndoa, amen, leo wataombewa na Mungu atafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Huu ni ushuhuda wa kujenga kabisa kwamba ni mama anapaswa kuigwa kwa namna alivyosimama. Okay, kuna kukata tamaa. Alikata tamaa, akaanza kumwombea vibaya nini, lakini alipokuja kwa mtumishi, mtumishi akamshauri aombe vipi. Yale maombi aliyomshauri aombe ameleta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaogopa kwenye moto. Na nikwambie hivi, nyumba ikiharibika, wa kwanza wa kulaumiwa, niseme ukweli, mwanamke. Kwa sababu mwanamke, Biblia inasema Mungu amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Kuna wakati mwingine unaweza ukakaa kimazoeazoea tu na mume wako, alafu hata umuombei, unasema ah, huyu ni wa kiroho, huyu ameokoka, hawezi kufanya hivi. Lakini waambie ukweli, ungejua kwamba watumishi au wanaume ambao ni watumishi pia na wanapita mahali pagumu sana, ni vigumu sana kujua. Yaani unatakiwa uchukue nafasi yako kama mlinzi, umuombee mume wako, sio kumfuatilia fuatilia amepita wapi, mara unasema ameenda wapi, mara hivi. Kaa kwenye maombi, kama kuna mahali haendi vizuri, Mungu sana anakuonyesha. Mbona huyu ameonyeshwa kila kitu kinavyoendelea.
Kaa kwenye nafasi na Mungu atakuonyesha. Haleluya. Tutakuja, askofu amesema atawaombea wote wanaotoa ushuhuda. Ngoja tumalizie na huyu mtumishi hapa. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Jackson Thomas, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni kama Jumapili ya tano sasa ninaabudu mahali hapa. Sijawahi kujitambulisha na watu wengi hawanifahamu jina langu, lakini jina langu ndilo hilo. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema ambayo amenipatia kuwepo siku ya leo mbele yako. Biblia inasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu kama mlivyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kitu cha kwanza kwenye maisha yangu tangia nimekuja hapa, ninasikia amani kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ambacho kimesababisha nisimame leo mbele yako, kitu cha kwanza ni amani. Nasikia amani sana kumwabudu Mungu mahali hapa. Na ninamshukuru Mungu kwa Baba Askofu kunipokea kwa mikono miwili, mimi na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo napenda nimshukuru Mungu kwa namna hiyo, lakini mke wangu leo hayupo, amesafiri, amekwenda kijijini kidogo, lakini atarejea, lakini tutaendelea kumtumikia na kumwabudu Mungu mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wa dada kiukweli umenijenga mimi mwenyewe, lakini umenifunza kitu kimoja. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Zaburi sura 133 mstari wa pili, ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni pa Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake. Huyu dada anasema kwamba kama mafuta ya baba yangu askofu yaende pamoja na mimi. Najifunza kwamba mafuta ya baba yako wa kiroho yanakulinda, yanakukinga na chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nisiibe muda, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unapoona amani inatawala sana, ndio wakati wa kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watoto wa Ayubu walikuwa wakifanya sherehe, wakisherehekea, Ayubu, Biblia inasema kwamba alikuwa anaamka asubuhi, anakwenda anatoa sadaka, anasema labda watoto wangu watakuwa wametenda dhambi kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki sana, ninawapenda, tutaendelea kumwabudu Mungu pamoja. Amen. Karibu.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Inapendeza haipendezi? Hizi shuhuda za nguvu ati. Haleluya. No shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ushuhuda mkubwa sana, naona mume wangu amesahau. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa letu hili. Nakumbuka mwezi wa 6 ilikuwa ni harusi ya mtoto wetu, wengi wamemfahamu. Ni kijana mdogo sana, amekuwa mchungaji toka akiwa na miaka 24. Baada ya hapo baada ya kumaliza degree alipelekwa Dodoma kuwa mchungaji wa kanisa la Dodoma. Amekaa huko takriban miaka mingapi? Miaka 7. Lakini ninachomshukuru Mungu, tawi lake la Moshi ni kanisa kubwa sana. Mchungaji amesema kanisa limepwaya kutoka ameondoka ile kanisa. Kwa hiyo sasa hivi amemrudisha kuwa mchungaji mkuu wa ile kanisa, yeye atakuwa askofu wake. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simakumbuka huyu mtoto wetu Denisi, si nyie askofu hapa alimfungisha ndoa hapa. Simakumbuka yule kijana wetu yule. Ya, ni kweli Mungu amemuinua hata Dodoma. Amemuinua pia pale Dodoma, lakini imeonekana kwamba tangu ameondoka Moshi ile kanisa kuna namna fulani, kuna hali fulani ambayo kama imeshuka kidogo. Kwa hiyo wakafikiri wamrudishe Moshi ili awe mchungaji wa kusimamia pale. Kwa hiyo kwa mimi naona ni promotion kwa sababu itamsaidia hata Kufanya vitu vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa sababu ameoa, ni mtu ambaye anajitambua, basi tunaamini kabisa Mungu atamwezesha afanye zaidi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya basi naomba ni muombe askofu aseme neno kwa ajili ya ndugu zetu hapa, lakini aweze kuwaombea pia.
Haleluya.
Amen.
Naomba tugeuke huko. Wakati tunaposema makuu ya Mungu, shetani hapendi. Na sisi tunataka tuseme adui hana nafasi ya kuingilia kwa chochote kilichoshuhudiwa hapa. Haleluya. Pia kwa familia ya mtumishi, unajua kwanza mzaliwa wa kwanza ni kuhani.
Amen.
So upige makofi. Mzaliwa wa kwanza wake ni kuhani. Ameaminiwa kwenye kanisa kubwa, labda hili mara mbili au na nusu. Ameaminiwa pale. Sio jambo rahisi. Wachungaji wako wengi mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hii ni promotion. Haleluya. Lakini pia niseme mpendwa huyu alimlilia Mungu tangu ameachwa. Kwa kweli haikuwa rahisi sana. Haikuwa rahisi. Usiombe hilo. Roho inayoitwa ukiwa umeachwa mjini, umepanga chumba, watoto umeachiwa kila kitu. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo amevumilia, ameomba, amemtumikia Mungu, Mungu ameonekana kwake. Jifunze kutulia, hata kama jaribu limekujaje, bado Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Na yule aliyeshuhudia pia kile ambacho Mungu amfanya, unajua ilikuwa ni mauti kwake, alitapika damu sana, lakini Mungu amemtendea. Tumpe sifa na utukufu. Naomba simama pale ulipo, tuelekeze mikono hapa. Elekeza mikono na tuseme kwa mapatano kama kanisa. Tuseme, Bwana Yesu, tunakushukuru maana tumeinuliwa kwa shuhuda hizi ambazo mahali hapa.
Bwana Yesu, tunakushukuru maana kwa shuhuda hizi ambazo zimetolewa mahali.
Bwana, tunaomba kwa ajili ya watumishi wako kwamba adui asipate nafasi kwenye kuwashambulia au kurudisha ile shida.
Bwana, tunaomba kwa ajili ya watumishi wako kwamba asipate nafasi kwenye kuwashambulia au kurudisha ile shida.
Tunasema ushuhuda huu na matendo haya yawe ya kudumu katika jina la Yesu.
Nasema ushuhuda huu na matendo haya yawe ya kudumu katika jina la Yesu.
Na kila aliyesikia anayepita kwenye changamoto inayofanana, Bwana, neno la ushuhuda ni roho ya unabii, na kwake likafanikiwe.
Na kila anayepita kwenye changamoto inayofanana, Bwana, neno la ushuhuda ni roho ya unabii na kwake likafanikiwa.
Baba, ponya ndoa.
Baba, ponya ndoa.
Baba, ponya wagonjwa.
Baba, ponya wagonjwa.
Baba, uleta promotion kwa watoto wako katika jina la Yesu, na kurudishia sifa pia kwa yule ambaye umemleta na familia na akaiona amani yako kuwepo katika nyumba yako.
Baba, leta promotion kwa watoto wako katika jina la Yesu. Na kurudishia sifa pia kwa yule ambaye ameleta kwa familia na akaiona amani yako.
Nyoosha mkono wako Bwana, ukatawale katika jina la Yesu.
Nyoosha mkono wako Bwana ukatawale katika jina la Yesu.
Tunafunga roho za malipizi na visasi, hazina nafasi.
Tunafunga roho za malipizi na visasi, hazina nafasi.
Bwana, ukatawale, na ulivyotenda kwa wenzetu ukatende na kwetu, nasi tukatangaze jina lako.
Bwana, ukatawale na ulivyotenda kwa wenzetu ukatende nasi tukatangaza jina lako.
Amen.
Amen.
Naachilia ulinzi kwa matendo yale ambayo Mungu ametenda kwenu, na adui hana nafasi ya kupokonya chochote.
Amen. Amen.
Amen. Ongezeni makofi na vigelegele kwa Yesu.